Kwenye muziki eh?
Nilijaribu kuingia ila sio rasmi.
Sio rasmi.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu sijaamua.
Mimi nataka kujua experience yako ya kufanya kazi na Madee. Ingawa Madee hakuweka pale featuring Carensimba, lakini tunaona ile sauti ni wewe.
Yes.
Ya, na tuambie experience imekuwaje, ilikuwaje kwanza kakushawishi. I think ndio ya kwanza kuimba au ulishawahi kuimba nyuma?
Nilishaimba imba lakini ndo ya kwanza kutoka.
Kama
Lakini kwa kuimba nilishaimba zingine ila sijawahi kutoa kwa sababu nilikuwa bado sijajiamini katika kuimba. Yes.
Madee alikushawishi vipi na ilikuwaje mpaka kuitwa labda BASATA ulienda mwenyewe mwenyewe?
Alinishawishi kwa sababu jua ni mshikaji wangu na hiyo siku anarekodi akaniambia, Karen, uliniambia unajua kuimba. Kwa nini usifanye kitu? Nikamwambia no, mimi siwezi. Akaniambia hebu jaribu. Then tulichukua kama siku nzima tumejaribu, tukaona mbona kama sauti inafaa. Okay, nikamwambia sawa. Na kuhusu swala la BASATA mimi sikuitwa.
Okay.
Alienda kushughulikia mwenyewe.
Sawa.
Yes.
Tumekuona ukiwa video vixen kwenye baadhi ya nyimbo. Tumeona ya HARMONIZE,
Yeah. Mm.
HARMONIZE Single Again, eh?
Yes, single again.
Single Again, lakini pia tumeona kwa Madee.
Yeah.
Nataka kufahamu jambo moja.
Mm.
Wewe ukiwa kama video vixen wako unavaa uhusika 100%.
Yes.
Nataka kujua uoga una handle vipi na najua una mahusiano ya kwako. Namna ya kuhandle hicho kwa sababu ukikaa kwenye wimbo kwa mfano ya HARMONIZE labda Single Again na hii ya Madee na kujua pazuri hii sio mara kavalishwa cheni nini.
Mm. Mm.
Tueleze kidogo.
Unajua ukishaingia katika kazi ni kazi. Na nikishakuwa kwenye mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda the way script inanipeleka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na kwa sababu pia mtu ninaye deal naye anajua mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo haina shida kwangu.
Sawa. Lingine pia.
Mm.
Bosi mtusamee bwana kumalizana kwa sababu hatung'ang'ania sana.
Haina shida, tuendelee, tuendelee.
Kuna rumors ambazo zipo kuwa kwenye mahusiano na HARMONIZE ya kimapenzi ilikuwa ya hii nyimbo ya Posh na yeye, lakini sisi tunajua ilikuwa ni wewe na tangazo sio umechukua simu ya HARMONIZE ukajiposti, si ndio?
Mm.
Na HARMONIZE akasema wewe ndio ulichukua simu ukaposti mwenyewe, yeye wala hakuposti. Uhuru na ruksa, confidence ya kuchukua simu ya mtu kama HARMONIZE kujiposti ni kitu kikubwa sana hicho. Mimi sana nakuachia simu zako.
Mm. Kwanza katika hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea. Na cha pili sipendi kumuongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu.
Okay.
Yes.
Wewe unaonaje mahusiano yako?
Mahusiano yangu mimi na
Mahusiano ya HARMONIZE na Poshy Queen.
siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba HARMONIZE ni mshikaji wako.
yes.
Wewe kama kwenye ushikaji, unaonaje mahusiano yake na Poshy Queen?
Mm. Mazuri wanapendeza.
Okay.
Yes.
Poshy ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alishakwambia chochote kuhusiana na HARMONIZE?
Hatuna stories za hivyo ila tu ni kawaida yani. Yeah, kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu.
HARMONIZE ni mtu mmoja ambaye akipendeza kwenye kazi au kwenye kitu fulani ambaye anatoa gift. Tumeona hata juzi kwa Diamond Company ametoa gift kwa wana Poshi na mahusiano mengine ya nyuma huko.
Mm. Yeah.
Karen, HARMONIZE alishakupa labda gift yoyote labda kutokana na kazi ambayo umefanya?
Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kunipa.
Au naona kuna siri hapo katikati yenu.
Yes. No, yule ni mshikaji wangu. Kwa hiyo na yeye anavyotoa zawadi zile it depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana. Kwa hiyo
Karen, wewe ni mama, tena mama wa watoto wawili, si ndio?
yes. Mm.
Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna faida na hasara.
Yes.
Huwa una maintain vipi kutokana na ustaa wako, then watoto wako wanakuwa, mwisho wa siku sio kutana na vitu ambavyo pia wakati mwingine tunaona kuna vitu vingi vinatokana pengine vinatokana na mastaa wa mfano Madee, tunaona vitu vyao vingi na trend nini.
Mm. Mm.
Una maintain vipi kwa ajili ya kuendelea ku maintain status yako na career yako na watoto wako wasije kuona vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako?
Mm. Cha kwanza kwa mimi kama mimi, naangaliaga kitu kabla sijapost au sijafikiria hata kukipost, huwaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani? Kwa hiyo huwaga mimi mwenyewe yani naweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonaga hata siposti vitu vya ajabu, sijai kukutwa na skendo, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto wanajua wanakuwa, na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV inaonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why kuna vitu yes.
Unajua sababu gani nimekuuliza hivi? Nakumbuka kwenye nyimbo ya Single Again na HARMONIZE, kuna sehemu ulikiss na HARMONIZE.
Mm. Yes. Yes.
Then ikitokea tena Moments kama hiyo kwa msanii mwingine, na ni wewe kuuliza ukasema kwamba mlikiss, ukasema yes mlikiss.
Yes.
Akatokea msanii kama Harmorapa labda anakuhitaji kwenye kuwa video vixen kwenye nyimbo yake, akakwambia tena mkiss, unaweza ukakiss?
No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo video mimi sasa hivi sifanyi. Kwa hiyo ni mara chache sana. Yaani mpaka ikitokea nimefanya video vixen itategemea sana, ila sasa hivi sipo official kwa ajili ya video vixen.
Karen, mimi naomba nikuulize katika vitu ambavyo vimeweza kuongelewa, tuseme kwa mara ya kwanza wakati inadaiwa kwamba uko na HARMONIZE na HARMONIZE alikuwa ametoka kwa Kajala, kitu kama hicho, au alikuwa ameachana kidogo au bado alikuwa hajaachana, lakini ikaja hivi sasa hivi HARMONIZE yupo na Poshy.
Yeah.
Kwenye hii kwa upande wako wewe inakuletea ugumu gani hasa labda utakapokutana na Kajala njiani au mtakapokutana na Poshy njiani? Na pamoja napenda kujua kwamba mkikutana na Kajala mnaongea, mnacheka, mnafurahi au hamjawahi kukutana tangu kipindi hicho kudaiwa kwamba unatoka na HARMONIZE?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amefanya watu waamini kwamba sikuwa naye. Kwa sababu kama ningekuwa naye ina maana ninge sasa hivi hivyo, lakini sikuwa naye ndio maana yupo na yule. Na Kajala mimi sio mshikaji wangu, ila tukikutana naweza nikamsalimia naye akanisalimia. Hatuna ugomvi.
Maswali mawili ya mwisho
Tuendelee, yes.
ili tuendelee na programu nyingine kama yatakuwa imeisha.
Itakuwa yameisha.
Yameisha.
Okay, tunashukuru.
Sawa, naomba tuingie kwenye kipengele ambacho tutasaini mikataba na Caren.
Hujatambulisha huko pembeni. Kwa watatu.
Okay. Duka letu la Ivila lipo Sinza madukani. Yeah, karibuni sana.
Asante. Hongera. Lakini pia wewe pia hongera pia
Shukran.
Asante sana.
kupigania biashara yako.
Asante sana.
Sawa, umetueleza kwamba Caren kwa sababu ni mteja mzuri, umeamua kumpa ubalozi. Licha ya ustaa, kwa maana hiyo umechagua kwa sababu ni mteja, na labda mteja yote akija mwingine basi akaanza kufanya vizuri pia akinunua nguo, utampa ubalozi, au ni factors zipi ambazo umeziangalia nje ya ustaa na ubalozi?
Nje ya ustaa na ubalozi, Caren ni mtu ambaye ana ushawishi katika jamii, lakini kama mnavyomuona ni mdada mrembo ambaye hata akionekana amevaa brazia kwenye media au kama anapoposti zinaonyesha zina mvuto. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeviona kwake na tukaamua kufanya naye kazi.
Kwa Caren tutegemee kuona ukivaa brazia na nguo za ndani una posti au itakuwa?
Duka letu ndio linauza hizo bidhaa, lakini sio kwamba mimi lazima niwe nitaziposti nimevaa kichupi au no, no, no. Ila tegemeeni vitu vizuri kutoka kwangu, yes.
Yeah, okay, nauliza kwa sababu nataka kujua roles zako zitakuwa ni zipi. Utakuwa unafanya nini labda eti watu wajue kwamba unafanya kazi na Villa.
Mimi ni kuposti bidhaa zetu mpya zitakazokuwa zinaingia. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa nazitangaza kwa ajili watu wajue kwamba bidhaa mpya zimeingia. Ila sio lazima nitapigia, baadhi nitazipigia picha. Ila zingine pia kwa sababu kuna watu wengine wa kupiga picha, kwa hiyo watafanya hiyo kazi.